Haiwezekani kuwafanya upya
Baada ya hayo haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
tena hata wakatubu, kwa kuwa walimsulubisha mwana wa Mungu,
Kwa kuwa walimsulubisha mwana wa Mungu
mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao
mara ya pili kwa nafsi zao
na kumfedhehesha kwa dhahiri.
na kumfedhehesha kwa dhahiri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini ambacho nataka nikuongelee hapa leo? Utakao unaongea, Wayahudi walimsulubisha Yesu, Wayahudi walimpiga, wabaya sana. Mimi ningekuwa kipindi hicho singemuua Yesu. Ngoja nikwambie, wewe ni muuaji mbaya kuliko hata Myahudi, kwa sababu anasema mtu anayeanguka katika dhambi anamsulubisha mwana wa Mungu kwa mara ya ngapi?
Ya pili
Tena kwa kumfedhehesha kwa dhahiri ya moyo wake.
kwa dhahiri.
Yaani maana yake ni kwamba mtu anayemjua Mungu, anayelijua neno, aliyeokoka, anayeabudu, anapoanguka katika dhambi ni kumaanisha kwamba yale ambayo nimeyasikia na kuyaona na kuyaamini ni ya uongo.
Ehe. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake kwa kadri ambavyo unaanguka katika dhambi ndivyo ambavyo Kristo anarudi wapi? Msalabani. Unakuwa msulubishaji. Maana yake Yesu anapokaa mbinguni anasema mwanangu ananisulubisha, lakini huyu mimi nampenda na nikone, lakini ananisulubisha.
Amen.
Hatusherekei kumzika Yesu kama sehemu ya furaha, bali ni sehemu ya maumivu ya mtu mmoja kwa ajili ya uponyaji wa wengi. Sasa ukielewa gharama na kosi ambayo Yesu aliitumia msalabani, maana yake utaanza karibu, utakuta kila kitu kinaharibika, kila kitu kinaharibika. Ni kwa sababu hekalu limeharibika. Lakini hekalu likiwa takatifu, mambo yote Mungu atayabariki na yataongezeka. Baraka haianzi kwa sababu unafanya kazi, baraka inaanza kwa sababu hekalu ni safi na Mungu analilinda ile hekalu. Na kama Mungu akililinda, mambo yako yatabarikiwa, mambo yako yataenda, utafanikiwa, utazaa, utaongezeka na utastawi kwa jina la Yesu. Si unanielewa vizuri? Ninaongea habari ya utakatifu. Ukiwa mtakatifu, Mungu atakuwa na wewe. Ngono na umalaya achana nazo, hazina faida. Kama kufanya ulifanya sana, haujawahi pata faida. Zaidi ya sana ni kuchoka, unafubaa. Lakini walio ndani ya Kristo wanaotunza upako na mafuta, hao wananawiri kwa jina la Yesu. Fika mahali mwambie Bwana, vile nilivyokukosea nisamehe, na sasa inatosha, nataka nianze upya, nataka nianze upya. Ile ngono inatosha. Hapo ulipo na vibwana vinne, hapo ulipo na wanawake watano, hata hapa naongea kuna mtu kabisa roho inamhukumu, inasema nina mke nina mume, lakini bado nina mchepuko. Ngoja nikwambie, hiyo dhambi utakufa nayo, haitokuzalia faida, haitokuzalia matokeo. Ni aheri wamwambie Yesu, nimekubali kusimama. Mungu yuko tayari kwa mtu aliye tayari. Sikiliza, na usimwogope mtu. Usifanyeje? Usimwogope mtu. Mimi katika watu siogopi watu, ni mimi, kwa sababu hata nikimkosea Mungu sikukosei wewe. Pumbavu, nenda kalale nyumbani kwako. Ninaanza kumkosea Mungu wangu, sio wewe. Wewe una la kunifanya, hata ungejua nimemkosea Mungu, huna la kunifanya. Zaidi ya sana utaongea, utalala, utakula maharage, utaenda toileti, utalala chumbani kwako, lakini Mungu analo la kunifanya. Yesu anasema ya kwamba msiogope wanaweza kuua mwili, bali waogopeni wanaua roho na mwili. Yesu anaweza kuiua roho, anaweza kuua mwili. Wewe unaweza ukaniua kwa maneno, nikadhoofika, nikakata tamaa, nikajiona sifai, lakini Yesu akisema unafaa, wewe ni takataka tu. Nataka nikwambie, hebu tubu leo. Huu ni muda mzuri kwako kwa ajili ya kumrejea Mungu. Unaelewa vizuri?
Amen.
Si unaelewa vizuri?
Amen.
Usimwogope mtu, kwa sababu unachokificha Mungu anakiona. Sasa hata ukinificha mimi nasaidia nini? Kitu Mungu anakuona.
Kwani leo ukifa mimi na mbingu ya kupeleka? Na mbingu?
Hapana.
Wewe hata kama unakata bia ukiniona wewe kata tu. Tena niambie pasa mimi nakata nasikia kiu.
Ehe. Ehe.
Nikuongeze bia moja umalizie. Alafu uje tuombe hiyo roho iondoke. Usiogope, yule anaogopa na mbingu.
Hapana.
Mimi sina mbingu upeleka.
Amen.
Bora uwe huru, uwe wazi. Kwamba pasa bwana mimi hapo na viona na vimada na chamche.
Amen.
Yaani niombee tu Mungu anibadilishe.
Amen. Kabisa.
Sasa ukinificha, unifiche mimi, unamficha Mungu.
Amen.
Badili tabia yako ili Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Hatubariki. Hakumuona Daudi, alijiona yeye, akasema haiwezekani, mimi ni mfalme alafu mfalme akae porini. Lazima nimtie mafuta kifalme. Ngoja nikwambie jioni ya leo, wakati ukifanana na Mungu atakutia mafuta yale unahitaji, atakupa mafuta ya utajiri, atakupa mafuta kukubalika, atakupa mafuta ya kuwa mtu mkuu. Ni kwa sababu umefanana naye.
Amen.
Wewe tamani kufanana na Mungu.
Amina.
Anasema tunamsulubisha mara ngapi?
Mara ya pili.
Sikiliza. Hebu fika mahali. Ngoja nikwambie fika nini?
Mahali.
Hebu elewa thamani. Elewa gharama, sema gharama.
Gharama.
Elewa nini?
Gharama.
We mfuate nabii tu kwa muda wako afu mvue wigi. Pamoja na unabii unaweza kusikia unakula kofi. Gharama. Brandi. Sasa Yesu alifanya brandi msalabani. Iko gharama. We kama unataka kunielewa lete mkasi nikuoneshe. Si umeona mtumishi wa Bwana amesuka zile nywele zake? Sio amesuka zile twende kilio. Yesu asema waliosuka twende kilio. Kwanza mchungaji naye ni mtindo wa nywele, si ndio bwana?
Amina.
Si unanielewa?
Amen.
Zile nywele amesuka pale kuna gharama. Sasa chukua mkasi mkate. Pamoja na uimbaji wake atakuchangia na utauliza ndio huyu au mwingine. Kinachomuumiza na kinachomfanya panic sio nywele, gharama. Si unanielewa vizuri?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa endapo utafika mahali ukaelewa gharama, ile gharama itakufanya uwe mtu mwingine. Ile gharama itakufanya uwe mtu wa tofauti. Si unanielewa vizuri? Inaweza ikawa kuna namna unaishi kwa sababu uelewi gharama.
Amen.
Umepanga kwenye ile nyumba unaitukana. Nyumba gani yenyewe? Yaani mama anabwata tu nyumba yenyewe, nyumba hii. Yaani nyumba huyu ana nyumba au katika nyumba pumbavu zake. Unaenda unachuna chuna tu ule ukuta. Mwenzio alitumia gharama. Kuna watu wanajenga miaka 7, tofali moja moja anapachika.
Amina. Mm. Mm.
Fundi nimepata tofali 10 anampachikia. Anakaa tena mwezi anapambana, visimenti viwili anapeleka. Fundi nimepata simenti 2 ndio alafu leo wewe unamchukulia poa. Haiwezekani kwa kawaida. Lazima kutungue ngumi.
Amina.
Si unanielewa vizuri?
Amen.
Hebu hata wewe fikiria yale mambo ambayo uliyatesekea, alafu atokee mpuuzi mmoja alete kuyachukulia kawaida. Ile gharama inauma. Ngoja nikwambie, ndio maana Mungu hawapatii watu vitu virahisi rahisi. Mungu anawaacha watu wapite kwenye eneo la gharama. Ile gharama itakufanya utunze kitu, ile gharama itakufanya usamini kitu, ile gharama itakufanya uelewe uvalue ni nini ambacho Mungu amenipatia.
Amina.
Ibrahimu alimtunza Isaka kwa sababu alielewa gharama ya kukaa miaka mingi pasipokuwa na mtoto. Akawa anamwambia Bwana mke wake alipopata mtoto, Ibrahimu alikuwa analiona yai, anasema mwanangu Isaka. Anamtunza kwa sababu iliko gharama. Acha Mungu alipe gharama, lakini na wewe unatakiwa uelewe gharama ili mambo makubwa yatokee maishani mwako. Inabidi uelewe gharama. Ninatangaza kwa habari ya gharama. Mahali popote hujawahi kuelewa gharama, jioni ya leo nasema kwa jina la Yesu, ambapo adui amekufanya usielewe gharama, mimi nataka nikwambie iko gharama ya msalaba, na kama msalaba ni wa kawaida, hata wewe unaweza kupanda. Hebu nenda tuone. Kama yuko mtu, ngoja nikwambie, kuna Yesu wa Kenya anatangaza mimi ni Yesu. Wale watu wakamwambia subiri, kama wewe ni Yesu ngoja tukue tuone kama utafoka. Akakimbia akaenda polisi.
Sikushtaki. Akasema watu wanataka kuniua. Wakaambia wewe si Yesu. Akasema mambo ya kuuana, ngoja nikwambie, kazi Yesu aliifanya si ya kawaida. Ukitaka kuelewa mambo hayo, wewe mwambie jirani yako, hebu chukua kisu nikate kidole, alafu ndio utaanza kuelewa gharama. Nataka leo, usiku wa leo, uanze kuelewa gharama ya Yesu alitumia msalabani. Mungu alitumia gharama. Alitafutwa mwanamke ambaye hajawahi kutembea na mwanaume katika dunia, iliweza kuwa ni kazi kuwapata kwenye kizazi cha leo. Kama mama yake Yesu angekuwa nani? Inaweza ikawa hata wewe ingeshindikana, lakini Mungu alitumia gharama, akasaka akasaka, akamkuta Mariamu, alafu akamwambia Mariamu, unapokea mimba. Hiyo mimba si ya kawaida, huyo ni mwana wa Mungu aliye hai, ambaye anakuja ulimwenguni, ambaye anakuja duniani, ambaye anakuja kwa kama Mariamu anabeba mimba kwa uwezo wa Roho. Sema kwa uwezo wa Roho anapokea mimba leo, kwa uwezo wa Roho, kwa uwezo wa msalaba. Nasema kuna watu wanapokea portion zao, kuna watu wanapokea karama zao, kuna watu wanapokea huduma zao, kuna watu wanapokea maisha yao, kuna watu wanapokea uponyaji wao kwa sababu ya msalaba. Nasema unaenda kupokea ndoa yako, unaenda kupokea watoto. Ninatangaza katika jina la Yesu, iwe mapepo hayataki, iwe majina hayataki, iwe mizimu haitaki, mimi nakomaa katika jina lipitalo majina yote. Nasema imekuwa, nasema imekuwa. Mariamu anabeba mimba, anateseka na mimba. Sijui kama Yesu alikuwa anacheza vipi humo, maana alikuwa na furaha ya kwamba naenda duniani, naenda ulimwenguni. Yule Mariamu anangoja nikwambie, kama ni mwanamke uliwahi kuzaa, unaelewa mateso ya kuzaa, unaelewa mateso ya kubeba mimba. Mariamu alibeba. Iko gharama, iko gharama, iko gharama. Ile gharama sio ya kawaida, usiichukulie poa. Mwambie Yesu, iko gharama ulilipa, ninaomba unisaidie.